Hapo mwanzo Mungu aliumba ulimwengu na vyote viujazavyo. Baadaye alimuumba mwanadamu ili atawale vitu vyote katika ulimwengu. Cha ajabu ni kwamba mwanadamu aliyepewa akili kuliko wanyama, sasa hivi yeye ndiye amejiingiza kwenye matatizo makubwa kuliko wanyama ambao hawana akili. Mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, na kwa mfano wake akampa akili ili atawale vitu vyote ndani ya ulimwengu huu. Mtazamaji wangu mpendwa, kinachonishangaza ni kwamba leo hii wanyama hawana ukimwi, lakini mwanadamu ana ukimwi. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu pamoja na akili yake ameshindwa kujizuia. Wanadamu wanavaa nguo, marinda, magauni, suruali na vitu vyote mpaka ndio zile zingine za ndani. Wanyama uliona wana chupi yoyote? Umewahi kuona mbuzi ana chupi? Pamoja na wanyama kwamba hawavai chupi, lakini bado wanaweza kujizuia na tendo la ngono. Vipi wewe unashindwa kujizuia na tendo la ngono mpaka umejiingiza kwenye madhara ya kupatikana na ukimwi? Wewe mwanadamu, amka mwanadamu, changamka. Leo hii watu wanaulizwa, je, umepima? Na mimi nakuuliza hivi, unaringa? Umepima na ulipima juzi? Kwa nini unaringa na ulipima juzi? Mbona unaringa na ulipima juzi? Leo umepima? Na hata ukipima staki. Cha muhimu tujizuie. Sisi ni wanadamu, tunaweza. Swali langu kwenu leo ni hili. Je, ni vizuri kupima? Na unapima ili iweje? Maana hakuna hata dawa, hata ukipima hakuna dawa. Unapima alafu nini?